Promover TV, a home of testimonies.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, Baba, kwa ajili ya utukufu wa jina lako, sante Jehova ile kwa nguvu zako na mamlaka yako Bwana. Baba, umetupatia neema nyingine tena ya siku nyingine ya mwendelezo wa masomo haya ya malezi ya watoto. Upewe sifa peke yako, upewe sifa Bwana wa vita, upewe sifa chemichemi ya uzima. Anza pamoja na sisi somo hili Baba, kipindi hiki mfalme wa amani kikapate kibali machoni pako Mungu wetu. Roho Mtakatifu karibu. Roho Mtakatifu tutengeneze tena, maana idadi ya watoto kuzimu ni kubwa. Tupe nguvu na uweza wa damu ya Yesu Kristo aliye hai kuendea ule mti wa uzima Bwana. Tuendelee kunyenyekea mbele za madhabahu zako. Karibu Mungu wetu, utukufu na heshima na dhamani zako, tukiomba na kuamini, amen. Jina langu ninaitwa Mwalimu Glormina Venansi Mpua. Tumepata neema tena kwa wakati mwingine tena kuwa na kipindi kingine cha mwendelezo wa malezi ya watoto. Ndo kwanza tumeshaianza safari hii. Idadi ya watoto kuzimu ni kubwa. Idadi ya watoto kuzimu ni kubwa. Idadi ya watoto kuzimu ni kubwa. Nani aomboleze? Nani alie? Nani aguswe? Nani atafute mapenzi ya Mungu juu ya hiki kizazi? Kizazi kilichoharibika, kizazi kikaidi, kizazi ambacho Mungu, yani wanaona kama hakuna Mungu. Nani arudishe heshima ya watoto wetu kujua nguvu ya Mungu kama vile sisi tunavyojua nguvu ya Mungu, vile tunavyoona Mungu kwetu ni kimbilio na msaada tele uonekanao wakati wa mateso. Nani aliye? Tuko na mwendelezo wa malezi ya watoto, kipengele kinachosema idadi ya watoto kuzimu ni kubwa. Idadi ya watoto kuzimu ni kubwa. Tuko kwenye mwendelezo, tuko kwenye mwendelezo. Okay. Karibu sana mwana wa mfalme Yesu. Kile kipindi kilichoisha, kipindi ambacho nilikuwa nimezungumza sana habari ya madhabahu ya kitanda. Nikakwambia hiyo ni hatua ya kwanza kabisa. Hatua ya kwanza kumtamkia mke wako maneno mazuri kabla ya ujauzito, na hatua ya pili ni kutakasa kitanda chako. Nikazungumza habari ya madhabahu. Lakini leo huyo mtoto sasa amezaliwa, tulienda naye mpaka akazaliwa. Sasa kwa sasa hivi tuko kwenye kipengele kingine cha mwendelezo wa hilo somo ambayo mtoto amezaliwa. Mtoto amezaliwa. Mtoto amezaliwa. Mtoto amezaliwa. Na ndani ya kuzaliwa mtoto nini kifanyike? Huyu mama wakati wa kumzaa alipata uchungu. Huyu mama wakati wa kumzaa alipata utungu. Haya mambo yote yalifanyika kwa huyu mtoto. Mtoto amezaliwa. Baada ya kuzaliwa mtoto tu, baada ya kuzaliwa tu, kile kitendo cha kuwa tayari mtoto ameshazaliwa, mama ameshamsukuma. Wanawake wengi huwa wanaugulia maumivu, wanaugulia maumivu. Sijazungumzia habari za kuzaa kwa operation hiyo hapana, sijazungumzia. Nazungumzia lile kusudi la Mungu vile alivyotusaidia wanawake kumpushi mtoto na akatoka mzima na akabaki mzima. Hilo ndio nalozungumzia. Mtoto umeshamsukuma ametoka, usiugulie yale maumivu. Tengeneza kesho ya mtoto wako, tengeneza hiyo kesho, hasa ya mtoto wa kiume, Hasa kwenye kipenzi cha moyo wangu cha mtoto wa kiume, tengeneza kesho yake. Usiugue, usiseme mbona nimemwaga damu sana, mbona nimetoa damu nyingi sana, mbona madaktari wamenifanyia hili, ukaanza kuhesabu leba, kulikuwa kuna nini, ulipitia kitu gani. Tayari huyo mtoto ameshatoka hapa duniani, madaktari wako wanamchapa makofi kwa ajili ya kulia. Wewe badala ya kuanza kusimama kutamka maneno ya kutengeneza kesho ya mtoto wako, unasimama unasema huyu mtoto alivyonitesa hivi. Maisha yako nakwambia mtoto utaishia kwenye ujambazi. Maisha yako wewe mtoto utaishia kwenye bangi.
Yaani umenitesa kama baba yako alivyomtesa bibi yako. Yaani umenisurubisha kama vile mtu fulani alivyomtesa mama yake. Hayo maneno yanakamata. Na wanawake wengi wanapojifungua wanaugulia maumivu. Yaani nikisema hivyo, wewe mwanamke mwenzangu unajua yale maumivu saa hiyo mtoto ameshamsukuma, ameshachukuliwa na madaktari. Unajua yale maumivu na ule mzigo ambao ulikuwa nao tumboni sasa umeutua. Unajua, usiugulie yale maumivu. Usiruhusu hali ya kusahau. Tengeneza kesho ya kijana wako. Haleluya. Tengeneza kesho yake. Mtamkie, mwambie, mwanangu wewe ni mzuri. Mwanangu wewe liko kusudi na ndio maana nikakupata. Mwanangu wewe, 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 mtoto wangu wewe, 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 maisha yako yatakuwa hivi na hivi. Mtabiria maisha ya mtoto wako, mtabirie, msemelee. Mwambie mwanangu, kuzimu itakukimbia. Hakuna uchawi wa kwa babu yako, wa kwa nani, wa kwa nani, hautakupata. Wewe ni mtoto mteule na kuzingira na damu ya Yesu Kristo aliye hai. Mwanangu wewe ni mzuri sana. Mwanangu uinuliwe sana. Anza kuyatamka hayo maneno, hata kama madaktari wamekuzingira wanakusafisha, hata kama wanakuchoma na sindano, wanawake wengi wanamwaga damu sana, hata kama uko na drip, usiangalie wakati ulionao hapo, angalia kesho ya mtoto wako. Tutapunguza idadi ya watoto kuzimu, kwa sababu huyu mtoto kuanzia kuzaliwa tayari umemzingira, tayari umemfunika, tayari umembeba, tayari yuko kwenye mikono salama. Atakuja kushuhudiwa na mtu mchawi, atamwambia hey, ngoja nitakupitia usiku kula pipi. Hatakubali kula hiyo pipi, kwa sababu yuko Mungu ndani yake. Ana misingi huyo mtoto, ana misingi. Na kwa sababu ana misingi, ziko kanuni ambazo unapaswa uanze. Wakati nimetoka kwenye huduma kule Meru, sijui kama nilikuwa nimeenda au nilikuwa sijaenda, sikumbuki vizuri. Lakini kuna nilikuwa naandaa somo la malezi ya watoto. Kuna vile nilikuwa nashuhudiwa. Yaani nilikuwa nashuhudiwa sana juu ya mtu fulani ambaye ni wa karibu na mimi. Nikawa nasema mbona anasukuma nimpigie? Mbona anasukuma nimpigie? Kuna nini? Siku ya kwanza nikaacha. Siku ya pili nikaacha. Siku ya tatu sasa ndo naambiwa kabisa kwa mpigie. Na sikumpigia tu, ambatanisha na sadaka yako. Nikawa nasema kuna nini? Hii mbona Mungu ananipa fumbo? Anyway, siku ya tatu nikavunja ukimya. Nikashika simu nikampigia. Halo halo. Tukaongea ongea tu vitu vingine, akakata simu. Baadaye sijui alikumbuka nini, akaniambia, oh, nilikuwa nimesahau mwalimu kukuambia. Ehe, niambie. Namshukuru Mungu sana, nimepata mtoto. Kumbe ndo hichi nilichokuwa nasukumwa. Umepata mtoto lini? Ni masaa machache tu toka Mungu amenijalia. Hongera, asante. Huku chumbani nahukumiwa nimpandie sadaka huyo mtoto. Huyo mtoto ni wa kusudi, huyo mtoto ni wa mfano wa kuigwa, huyo mtoto yuko juu sana. Lakini huyo mtoto alikuwa amezingirwa, ndio maana anapigiwa kelele kwamba mtafute mtu fulani, andaa na sadaka, mtafute mtu fulani, andaa na sadaka. Kwa lazima huyo mtoto, kulikuwa kuna mauti ambayo imesongwa songwa. Kuna vile ambavyo shetani alikuwa ameandaa vibomu vibomu vya kutuumiza, lakini Roho Mtakatifu ananiambia hapana. Kwa hiyo alivyoniambia kwamba ana mtoto, oh, nikashuka, nikanyenyekea, nikapiga magoti, nikaangalia nimtolee nini Mungu sadaka, nikaangalia kwenye pochi yangu kuna nini. Hivyo vitu mimi huwa napenda sana kutembea na agano la sadaka ili kwamba lisisahaulike. Kesho na kesho kutwa nitakuja kumuita huyo huyo, nitamwambia nilimpandia huyu mtoto sadaka, nilimpandia, na kama nilimpandia ninatamani kuona maendeleo ya huyu mtoto, sio kesho na kesho kutwa nikakuta kwamba huyu mtoto ana maisha tofauti. Kwa lazima nifuatilie. Nikaandaa sadaka yangu. Nilivyoiandaa sadaka yangu nikaiambia, nikasema hii sadaka kwa damu ya Yesu. Sadaka ya kwanza ni ya damu ya Yesu. Maana hii ni somo ninapewa kwenye kilindi cha moyo, ninapewa hilo somo la kumtengeneza huyu mtoto. Huyu mtoto ambaye nimepata neema ndani ya haya masomo, amezaliwa, neema ya kumtengeneza.
Toa sasa wewe shilingi 2000 au shilingi 100 uone nini kitakachotolea. Tokea hapo. Utapata nini? Je, lile ambalo kusudi la Mungu juu ya mtoto litatimia? Nilikung'uta pochi yangu nilio nayo, nikaenda madhabahuni. Kwa sababu yule mtu alikuwa ni mtumishi, na kwa sababu ni mtumishi nikaambiwa nipande kwenye madhabahu yake, lakini sikumwambia. Labda sasa nisikilize kwenye Promover ndo aseme ah, kumbe nilipewa sadaka ya namna hii. Mimi sikumwambia, nimwambia bwana, mimi nimekutumia, nakutumia hela ya nini? Na aliniuliza ya nini? Nikamwambia unaniuliza hela ya nini? Haina matumizi. Kumbe mimi nilikuwa ninapanda maisha mapya kwa yule mtoto. Ninapanda, ni mtoto wa ushuhuda. Ninapanda, na kwa sababu ninapanda itakuwa. Bahati nzuri nikaziona picha za yule mtoto anatabasamu, nikafurahi sana, nikamwambia Mungu upewe sifa. Hili nilikamanda linakuja kunisaidia. Haleluya. Hili nilikamanda linakuja kunisaidia kazi. Hilo limejaa machozi, kaliona limefanana na baba yake. Nikafurahi, nikamwambia mwanangu njoo, njoo mwanangu kwenye maombolezo. Njoo, idadi ya watoto kuzimu ni kubwa. Angalia, mimi mchungaji naanza kutengeneza watoto kwa jina la Yesu. Huyu mtoto ni amezaliwa juzi, sidhani kama hata na mwezi, sijui na wiki tatu, sijui, lakini tayari nimekwisha kuambiwa huyo mtoto ni wa machozi, huyo mtoto atanisaidia huduma hii. Kwa na mimi nikampanda kwenye madhabahu, nikampanda awe kioo, nikampanda awe mfano. Ngoja akikua kuwa tamuomba siku moja baba yake na mama yake nije nirekodi naye, alafu nitawaambia mmeanza kuona. Na nina imani ndani ya miaka miwili, mwaka wa kale katoto kataanza kuhubiri, kwa sababu nimekawai, kanazaliwa hakana masaa 24, nikakapanda madhabahuni. Sikumwambia baba yake, maana baba yake pengine sangenigombeza, mama yake pengine sangenigombeza, kwani wito ni wa kwao, wito ni wa kwangu mimi, mimi ndo nimesemeshwa. Kwa hiyo yule mtoto nimempanda kwenye madhabahu na niko na huduma. Baada ya kumaliza hii huduma nitakuwa nina maombi ya siku 3 kwa ajili ya kumweka wakfu ule mtoto. Mchawi atakayemgusa ule mtoto, yule mchawi atakufa, kwa sababu ule mtoto amebeba kusudi. Kwa sababu ule mtoto, mimi namsubiria kuwe haraka haraka, namsubiria aje akamate microphone, mbavu zangu zimeanza kuchoka, namsubiria. Unajisikiaje furaha? Mimi ninaandaa mtoto. Huyo mtoto anayekwambia mwana wa Mungu hana wiki 3, sidhani kama anazo. Nikachanga, lakini na imani. Kwanza nimekaona kwenye picha kana tabasamu. Oh, nikasikia kufurahi mno. Imagine mimi ni mwalimu ninafurahi. Je, mwenye mtoto anafurahi vipi? Nampanda madhabahuni mwanae. Sasa kama mimi ni mwalimu nampanda mtoto wa mtu mwingine, na wewe mzazi ukampanda mtoto wako kwenye madhabahu ukaambatanisha na sadaka. Mimi nilikung'uta pochi nilikung'uta ile 100 sikuwa nayo, na sikutaka kujua watoto walioko pale kambini watakula nini baadaye, sikutaka kujua. Ila Mungu alivyo wa ajabu, nilivyokunguta ile hela yote nilivyoituma, watoto sikukosa chakula. Watoto wakapata chakula jioni kizuri tu wakala, tukamtukuza Mungu. Nimemaliza hilo agano ambalo Mungu alikuwa amenisukuma. Naandaa wapiganaji kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Naandaa madada yatakayosimama yaseme, ninakwenda kuzimu, kutikisa kuzimu kwa jina la Yesu. Kuzimu tapika watoto, kuzimu tapika watoto. Ndio niko kwenye maandalizi. Kuona wewe, natamani twende pamoja, tuendelee kuandaa watoto wetu pamoja. Habari ya madhabahu umenielewa, barikiwa sana. Sasa tuko, huyu mtoto amezaliwa na mimi nimempandia sadaka. Nakumbuka mfano wa huyu mtoto ni kwamba kwanza sikuwahi kujua kama yule mtumishi mke wake ni mjamzito, sikuwahi kujua. Sikuwahi kujua chochote katika maisha yake. Lakini ninasukumwa mpigie simu. Yaani kuna kitu kinapiga kengele. Nimekosa amani. Kumbe nimeletewa zawadi ya muombolezaji. Haleluya. Sasa je, wewe je, utapandia watoto wako wangapi? Je, mke wako mjamzito? Je, wewe mwenyewe mama ni mjamzito? Mwanao nampandaje? Mwanao nampandaje?
Sasa huyu mama sikuwa najua chochote kwenye ile ndoa, kama mama ni mjamzito au nini kinachoendelea, sikuwa najua. Huyu ambaye nimempanda leo na kushuhudia, na nitamuomba mama yake na baba yake siku moja, kakiwa bado kadogo kadogo, kakamate mic nione kataongea nini, kwa sababu tulikapandia maisha ya utumishi na maisha ya kibali na maisha ya uombolezaji na maisha ya huduma yake kuwa juu sana. Hicho ndicho tulichopanda. Kwa ndani ya miaka miwili mitatu tutaanza kuona maisha ya maendeleo ya huyu mtoto ya kiroho na ya kimwili. Lakini kuna mama mmoja yuko Morogoro, na yeye muda sio mrefu tutazungumza sana habari zake. Yeye alipoanza tu kufuatilia masomo habari ya mtoto wa kiume, habari ya mtoto wa kiume, mtoto wa kiume, mtoto wa kiume, yeye ana watoto wa kike tu, na mimba nyingi sana ziliharibika kwenye ile ndoa. Kwa hiyo ana watoto wawili wa kike. Sasa huyo dada ameenda akifuatilia haya masomo, tumeenda hatua kwa hatua kumvunjia madhabahu mtoto wa kiume, na yeye akashika tumbo lake akasema, kwenye hili tumbo mtoto wangu wa kiume yupo, mtoto wangu wa kiume yupo, atazaliwa kwenye hili tumbo, atazaliwa. Akashika tumbo lake. Alivyokamata tumbo lake akaanza kuomba, tunamvunjia mtoto wa kiume madhabahu, na yeye anavunja. Kipengele hadi kipengele tulikuwa tunaenda naye. Sikuwa nafahamu chochote kwenye maisha yake, kwa sababu watu wananiona kwenye mtandao, hivyo siwezi kujua maisha ya mtu. Lakini tulipokuwa kwenye maombi ya kumtoa mtoto wa kiume gerezani, kumbe yule dada ni mjamzito. Ni mjamzito, ameshika mimba, ana ndoa yake tu, ana maisha yake tu. Sasa akang'ang'ana na yeye kumtoa mtoto wa kiume gerezani. Kila kitendo cha imani tunachofanya tukisema njoo mwanangu, njoo mwanangu, na yeye ameshikilia tumbo lake, naye anasema njoo mwanangu, njoo mtoto wangu wa kiume, njoo fahari kwa mama yake, njoo heshima yangu, njoo mwanangu, njoo, njoo. Yaani anaomba, yani ni kama vile amechanganyikiwa fulani hivi. Nikikushuhudia mwana wa mfalme Yesu, yule dada sasa ni mjamzito na tayari tumethibitisha kwamba amebeba mtoto wa kiume. Haleluya! Kwa hiyo tuko tunamzingira na damu ya Yesu. Mtoto yule atakapozaliwa, nitarudi hapa tena kuwashuhudieni kwamba yule dada amepakata mtoto wake, ni mtoto wa kiume, yuko tumboni na tumeshashuhudia. Maana mume yule dada ni daktari specialist wa kansa. Kwa hiyo walitamani, yule daktari alitamani kujua mke wake amebeba nini. Wakaenda kwenye vipimo kumuona katoto ka kiume kametulia, kanasubiri wakati wa kuja kumsaidia Glory kazi. Karibu mwanangu. Hawakuacha, wakatoa na sadaka za kumpandia ule mtoto. Baada tu ya kugundua kwamba ni mtoto wa kiume bado yuko tumboni, yule daktari akatuma sadaka yake. Na si kutuma tu sadaka yake, hapana, tulikuja tukaonana kabisa, tukafanya huduma pamoja, tukakesha usiku mzima tukiwa kwenye maombi pamoja, tukamuona Mungu vile alivyokuwa na moyo wa unyenyekevu yule baba, na anamshukuru Mungu kwamba amempatia heshima kwenye boma yake, mtoto wa kiume yuko tumboni bado hajazaliwa. Kwa hiyo tumemzingira na upanga wa Roho. Natumaini wewe msikilizaji wa Promover TV, pale ulipokuwa umekata tamaa habari ya uzao, unazaa watoto wa kike tu au unazaa watoto wa kiume tu, kumbe Mungu anaweza kurejesha furaha yako. Ile ndoa sasa ina furaha baada ya kumpata mtoto wa kiume, yuko tumboni, wanamlea bado. Si kwamba hawawaheshimu watoto wa kike, wale watoto wanapendeza sana, ni wazuri sana. Mtu anatamani tu awe na watoto wa kike na awe na watoto wa kiume. Imani ni kubwa sana. Sasa nimekupa kwenye somo hili nimekupatia mifano ya watoto wawili. Mtoto ambaye amezaliwa tayari nikampanda kwa sadaka. Mtoto ambaye bado hajazaliwa yuko tumboni, lakini tumeshaona kabisa kwamba ni mtoto wa kiume, vipimo vimetuonyesha, tumeshampandia sadaka. Kuzimu lazima idadi ipungue. Kwa mpaka sasa hivi nina uhakika wa hawa watoto wawili kuzimu hauwapati kwa jina la Yesu. Huwapati, umewakosa na wazingira na upanga wa Roho.
Nina kamdada kaombolezaji na kamkaka kengine kana jeshi ka kiroho na kenyewe kanakuja. Sina shida ndogo ndogo wala kubwa kubwa. Tukiendelea kwa mtazamo huu, shetani hawezi kuja kuwashuhudia watoto wetu. Atawashuhudiaje? Hawezi kuja kuwashuhudia. Haya, ninapoendelea na hili somo, hebu tuone kwenye kitabu cha Mwanzo 35 mstari wa 16 unasema nini? Hizi ni habari za nani? Ni habari za Raheli. Raheli aliyekuwa mke wa Yakobo, kipenzi sana cha Yakobo. Yakobo alimpenda sana Raheli sana. Wakati Labani ameangalia miungu yake, mizuka yake, miungu mashetani yake, kwa lugha nyepesi ambao kila taifa watanisikia wale wanaosikia Kiswahili, ameikagua haiko, akasema huyu atakuwa ni Yakobo aliyeondoka na mabinti zangu wawili. Kuna binti mmoja amepunguza idadi ya hii vinyago vilivyoko hapa. Labani huyo mbio anamkimbilia nani? Anamkimbilia Yakobo. Anampata njiani, anamwambia Yakobo, mwanangu, watoto wangu wameniibia kinyago, vinyago vyangu vimepungua. Kwa hiyo Yakobo, nakuomba sana unipe ruhusa niwasache hawa watoto ambao kwako wewe ni wake zako. Mtoto mkubwa akakubali kuangaliwa, lakini mtoto mdogo akasema, baba, usiniangalie, niko kwenye wakati mgumu wa wanawake. Na kama niko kwenye wakati mgumu wa wanawake, wewe ni baba yangu mzazi, sio mume wangu, ni baba yangu mzazi, so huwezi kunikagua. Kachukua ile kinyago la baba yake mpe kwenye makalio, kalikalia. Amekalia baba yake, analitafuta yeye, amekalia. Na alivyokuwa amekalia hiyo kinyago ameshaikalia. Kwa hiyo Labani akaangalia, akakosa, akaondoka. Sasa angalia vile Mungu alivyokuwa hachangamani. Angalia vile Mungu tunavyomkasirisha na vinyago vya kwetu, vinyago vya baba zetu, mila na desturi za kwetu, mambo mabaya ya kwetu. Angalia vile ambavyo tunavyomkasirisha Mungu. Mungu anakasirika sana. Mungu anakasirika katika hilo. Mungu anaumia katika hilo. Sasa Raheli ameianza safari na mume wake kipenzi, huku wakielekea kule walikokuwa naenda kwa ajili ya mapatano yeye na Esau. Njiani anapata uchungu wa kuzaa mtoto wake wa pili. Mtoto wa kwanza alikuwa ni Yusufu, mtoto wa pili sasa. Hebu tuende pamoja, mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV. Ule mstari wa 18, ikawa hapo katika kutoa roho yake, maana no, wacha nianze mstari wa 15. Wakasafiri kutoka Betheli, na kabla ya kufika Efrata, Raheli akashikwa na uchungu, akashikwa na uchungu wa kuzaa, na uchungu wake ulikuwa mkali. Ikawa alipokuwa anashikwa sana na uchungu, mkunga akamwambia, usiogope, maana sasa utamzaa mwanamume mwingine. Ikawa hapo katika kutoa roho yake, maana alikufa, akamwita jina lake Benoni, lakini babaye alimuita Benjamini. Akafa Raheli, akazikwa katika njia ya Efrat, ndiyo Bethlehemu. Yakobo akasimamisha nguzo juu ya kaburi lake, ndiyo nguzo ya kaburi la Raheli hata leo. Kisha akasafiri Israeli, akapiga hema yake upande wa pili wa mnara wa Edom. Ikawa Israeli alipokuwa akikaa katika nchi ile, Reuben akaenda akalala na Bilha. Hivyo sikutaka kufika hapo, pointi yangu ni ile mstari wa 18. Ikawa Hapo wakati wa kumtoa, uchungu umeshamkamata tayari, Raheli anapaswa kuzaa, lakini ule uchungu ulikuwa mkali sana. Kwa nini ulikuwa mkali sana? Alikuwa amebeba kinyago cha baba yake. Yakobo yeye ni Israeli, yeye ni Israeli, ni taifa la Mungu, na Mungu wetu hachangamani na hiyo mizuka, hachangamani na hiyo mambo ambayo alikuwa ametoka nayo kule kwa baba yake. Na ndio maana Mungu alileta roho ya wepesi ili Labani aje awasache, achukue vinyago vyake, awaache hawa wanawake waende pamoja na mume wao wakatimize lile kusudi la Mungu, waende kule wakatengeneze nchi mpya, waende kule wao ni Israeli, waende kule patakatifu pa watakatifu, waende kule wakatimize ndoto zao, waende kule katika hali ya kumcha Mungu katika roho na kweli. Hilo ndio lilikuwa kusudi la Mungu. Kwa hiyo kusudi la Mungu halikuwa kwamba ifike mahali Raheli afe. Hapana, yeye amebeba kinyago cha baba yake kutoka kule, yuko na kinyago cha baba yake. Baba yake anakuja anamwambia, Bwana nipe hili ni shetani langu, mimi nirudi nalo. Yeye anang'ang'ania. Sasa hii kwa wanawake wengi wa huku Afrika, hiyo kitu inawakuta. Mtu mjamzito anaenda kwa mganga wa kienyeji, anaenda kuvalishwa hirizi, anapewa hirizi kwenye kiuno chake. Umeona eh? Anavalishwa hirizi. Sasa anapovalishwa hirizi, kwa kweli inakuwa ni changamoto kubwa, kwa kweli inakuwa ni shida wakati wa kwenda kujifungua. Ni falme mbili zinapigana, kwa sababu mama amevalishwa hirizi na ndugu zake, lakini wewe mwanaume pengine ndo Yakobo, pengine ndo Israeli, unamwombea mke wako ili ajifungue salama. Sasa hapo ni falme mbili zinasuguana, kuna miungu ya kwa kina Labani na huku kuna Mungu wa Israeli. Mungu wetu si Mungu wa kushindwa, ni Mungu wa kushinda kila siku. Haleluya! Ni Mungu wa kushinda, yeye anashinda. Kwa hiyo hapa, na mara nyingi sana hao watoto wa kike au wanawake mnawabebesha watoto wenu vitu ambavyo ni vibaya mno. Unamwambia mwanangu, umeenda kuolewa na umebeba mimba, ngoja nikuwekee hirizi kama nini, kama kinga. Mbona mchungaji wako haoni? Haya, mume wako wewe unakaa mbali na mume wako yuko mbali, kwa hiyo atakuja kukukuta tu kama umeshajifungua. Kwa hiyo mnawabebesha watoto miungu ya kwa kina Labani. Na wewe msichana, wewe mama ambaye umebebeshwa na ndugu zako hivyo vitu na unanifuatilia kwenye hii chaneli yetu pendwa ya Promover TV, usikubali. Usikubali, hata kama ni mama yako akimaliza kukuvisha, lichukua nenda kalichome moto, kwa sababu unatengeneza kesho ya mtoto wako. Sasa angalia hapa Raheli kilichomkuta kule kwa baba yake. Alifundishwa habari za miungu kule kwa baba yake. Hayo ndio maisha aliyofundishwa nayo, hayo ndio maisha aliyokaa nayo. Umeona eh? Sasa baada ya kuishi hayo maisha, kilichotokea ni nini? Falme mbili zinasuguana. Kuna miungu inadai uhalali wake, kuna Mungu wa Israeli. Sasa angalia kwenye huu mstari wa 18. Sasa roho yake inaenda kufa, roho yake inaenda kufa, uchungu ule unakazana sana. Wakati anakufa Raheli, alichokifanya alimpatia nani? Alimpatia jina baya mtoto wake Benoni. Nini maana ya Benoni? Hebu nisaidieni kugugo, hebu nisaidieni kwa pamoja. Utakayepata maana ya neno Benoni nitafute kwenye namba yangu au nitumie kwenye WhatsApp yangu ili tushare kwa pamoja. Haya masomo tunajifunza kwa pamoja. Ninakupa kazi, maana hili ni darasa la malezi ya watoto. Kwa hiyo ninakupa kazi kwamba hebu Google, tafuta neno Benoni lilikuwa lina maana gani, nipe kwa upana, nipe kwa upana habari za Benoni, maana lazima lilikuwa ni baya. Ndio maana Yakobo akasema no, huyu sio Benoni, huyu ni Benjamin. Akabadilisha saa hiyo hiyo, hakuchelewa. Achelewe ili uweje? Achelewe neno la Benoni likamate kwa mtoto wake. Leo hii tunajifunza vitu vingi kupitia Benjamin. Leo hii Benjamin ni vitu vingi Biblia imemsema sana huyo mtoto. Tungejifunzaje kama Yakobo angenyamaza, kama Yakobo angerizika na hilo jina la Benoni? Kwa hiyo alifuta saa hiyo hiyo, akafuta, maana anamjua baba yake wa mbinguni na anajua kwamba mke wake Raheli alikaliaga vinyago vya baba yake. Kwa lugha nyepesi, alivuna kila alichokipanda.
Angalia mwanamke mwenzangu, usije ukafanana kama ule dada. Watoto wake wawili wakalelewa na baba pamoja na mazuria, yeye hayupo. Usikalie vinyago ambavyo sio vyako. Usikalie vinyago vya baba yako. Kalia Yesu Kristo aliye hai akunyanyue. Kalia Yesu Kristo aliye hai akupandishe juu. Kalia Yesu aliye hai abadilishe historia ya watoto wako. Using'ang'anie vinyago vya kwa baba yako. Eti wewe unaogopa laana kwamba nikikataa kubeba hii hirizi baba yangu atanikataa. Angalia yalivyompata huyu mwanamke. Watoto amewaacha wakalelewa na nani? Wakalelewa na mazuria, wakalelewa na Yakobo. Wakati mwingine haikuwa matakwa yako yeye. Hicho ndicho kinachowakuta wanawake wenzangu wengi. Mnabeba miungu ya kwenu, mnakuja nao mahali mlikoolewa. Sasa ngoja niwaambieni, sisi wenye watoto wa kiume tumeshtuka. Sisi wenye watoto wa kiume tumeshtuka. Sasa hivi tunawaombea watoto wetu wa kiume. Tuliwavunjia madhabahu na madhabahu yale ikavunjika. Tukawachomoa kwenye gereza na lile gereza likawaacha tena, likang'oka. Tukapiga mpaka na yule mlinzi. Tuliponda yule mlinzi. Ukifuatilia kwenye hii clip ambayo tulikuwa kule Meru, tuliponda ponda mlinzi, ponda maini, ponda mlinzi ambaye amelinda mtoto wangu wa kiume, ponda maini, ponda bandama, ponda miguu, ponda miguu, ponda kichwa, ponda mlinzi, ponda gereza. Tuliponda. Hey, tuliponda hakubaki. Sisi wenye watoto wa kiume ambaye sasa tunampeleka mtoto wa kiume akaoe mke sahihi. Sasa wewe unayekalia vinyago kalia. Sisi tumemaanisha kumuombea mtoto wetu wa kiume. Tumemaanisha kumsukuma mtoto wetu wa kiume. Sasa hivi wanawake wengi wananipigia simu, wanaombea watoto wao. Hasa wale vijana ambao wanakwenda kwenye kuoa, wanaombea watoto wao. Tuliponda. Hakuna yani sisi tulimaanisha watoto wetu wa kiume tunawazaa kwa shida. Bado tena akaoe mwanamke ni kiruka njia. Usiku mzima mwanamke hayupo kitandani, kamwacha kijana wangu, yeye hayupo, yuko na ungo. Sasa hamna, tumekataa. Watoto wetu wa kiume tumewatengeneza na maombi. Watoto wetu wa kiume tumewavunjia gereza. Tumevunja. Tulipokuwa kule Kibaigwa tulibomoa gereza, vunja vunja vunja. Vunja hilo gereza, vunja, na polisi wa kichawi ambaye amesimama pale, vunja, bomoa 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 yote. Hii juzi sasa atuliponda, ponda maini, ponda bandama, ponda figo, ponda macho, ponda magoti, asisimame huyo mlinzi anayelinda mtoto wetu wa kiume, anayempeleka kwenye bangi, anayempeleka kwenye pombe, ponda ponda. Tukaponda kweli kweli. Nimeanza kupokea ushuhuda wale wote ambao waliponda kwa kumaanisha wameponda. Sasa utakula hasara wewe mtoto wa kike. Kama utatoka na miungu kule kwenu uje kwenye boma za kwetu sisi ambao tumeponda walinzi, tutakupitisha kwenye dekio la damu ya Yesu, kitaeleweka. Nikushauri, njoo kwa Yesu, ana uzima tele. Njoo kwa Yesu akufungue, njoo kwa Yesu akubadilishe. Unaenda kuolewa kwenye boma la watu, maanisha kwamba naenda kupata uzao huko. Huko ndo maisha yangu yalipo. Mama ya mume wangu atakuwa ni mama yangu, baba ya mume wangu atakuwa ni baba kwangu, dada wa mume wangu atakuwa ni dada kwa. Hivyo alichonacho mume wangu kwenye familia ile kitakuwa ni cha kwangu. Utakula mema ya nchi, utafurahia kiroho, utafurahia na kimwili, kwa sababu mama mkwe atafurahi kwamba nimepata mwali, baba mkwe atafurahi kwamba nimeongeza familia. Watakufanya wewe uwe zaidi ya keki, watakufanya wewe uwe mwema, kwa sababu tena wanakuheshimu kwa sababu wewe utawapatia uzao. Uzao utatoka kwako, kwa heshima itakuwepo. Usifanane kama Raheli aliyekalia miungu. Na wewe, mimi najua hata umeolewa juzi juzi hapa, umetoka kule kwenu na hirizi. Ndugu yangu, itoe ichome moto. Ninapatikana kwa urahisi kabisa.
Njoo, njoo, njoo. Tunapokea wageni, tunapokea sana, wanatoka nje ya nchi, wako ndani ya nchi, wengine wanatoka mikoani, tunapokea. Njoo, uliza swali. Na bahati nzuri kwenye haya masomo ninakuelekeza namna ya kunipata. Ukiona simu yangu imezimwa, labda niko mahali ambako hapana network, nenda moja kwa moja paka pale Kona Mbauda. Kabla hujafika Kona Mbauda panaitwa Sheli ya Panoni, njia ng'ombe ya pili. Shuka na hiyo barabara ya vumbi paka kwenye mnara wa Vodacom. Ukifika pale uliza kwenye ule mnara wa Vodacom na mtafuta mchungaji wa watoto, utaambiwa ni nyumba ile pale, ila kwa sasa amesafiri, ila kwa sasa yuko kwenye maombi, ila kwa sasa watakupatia ratiba. Watakupatia ratiba. Njoo tuombe, lete na hiyo hirizi ambayo umemkamatia mtoto wa watu. Sisi tumeshabomoa madhabahu, siturudishe nyuma. Hiyo hirizi ambayo umetoka nao kule kwenu, kule kwa Labani, wazazi wako wamekupatia, ilete, ilete kwa asili, tuje tuichome. Takuwa sipo kwenye kamera. Ilete, usiturudishe nyuma. Sisi tunamelemeta na watoto wetu. Mwaka jana, mwaka mzima tumekaa tunamtengeneza kwenye maombi mtoto wetu. Na shuhuda za watu zilivyo nyingi, watoto wetu wamefunguliwa, watoto wetu wameonekaniwa. Wale waliokuwa wanavuta bangi wamekohoa na kutapika sana, maagano ya bangi yamevunjika kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wamefunguliwa wana wetu. Kwa hiyo wewe mtoto wa kike ambaye umeolewa, unahitaji kwenda kupata uzao na ukatoka na miungu ya kwa Labani, lete tuje tuichome moto. Pengine unaona aibu, mchungaji wako atakutenga kanisani. Lete, lete, mimi sitakutangaza, wala tuje tuchome moto ili usiturudishe nyuma sisi na watoto wetu. Lete tuchome moto. Na kuna ile, ndio maana idadi ya watoto kuzimu ni kubwa, kwa sababu mnaanza kuitengeneza kuanzia mwanzo. Mzazi, mtoto anaenda kufunga harusi, baada ya harusi unaenda kwa mganga, unaenda kutengeneza madawa, unatoa na ng'ombe na nini na nini, unamfungia kiunoni, si unamfungia ilizi, mara kitu gani, kuna mengine madawa unampa, unamwambia ukienda nenda kampatie mume wako ili akupende. Anakupenda mara ngapi bana? Funguka basi kwa jina la Yesu. Angekuwa akupendi asingekuja kutolea mahali. Angekuwa akupendi asingekuja kukuoa kwa harusi. Asingekuwa akupendi asingekuwa kukuthamini hivyo alivyokuthamini. Hiyo elimu inayokuja ni mbaya, itakupoteza kabisa kwenye eneo. Hasa kwetu sisi huku Afrika hivyo vitu viko sana. Unakuta kwamba mtoto siku ya harusi wako honeymoon na mme wake, kuna vikopokopo vimewekwa dawa kwenye mafuta haya, anamvizia mme wake, yuko anaoga, anajifanya anampenda, akija mme wangu nikupake mafuta, anampaka mafuta yenye vidawadawa vyeusi. Unaharibu nyota ya mme wako. Wewe unaturudisha nyuma, wewe unaturudisha nyuma. Sisi tumevunja madhabahu na tukawatenga watoto wetu na hayo mambo, alafu tena bado wao unakuja kutuletea vitu vya tofauti. Huyu kijana hajui, huyu kijana ndoa mpya, atasema si ndo mwanamke huyu sasa nimempata jamani, Mungu nakushukuru, atapakwa mafuta. Ndugu yangu, na wewe mwanaume, wewe unayepakwa mafuta, hey, angalia mafuta unapakwa mafuta ya aina gani? Msikilize Roho Mtakatifu. Ukiona kule chumbani kumekataa, mwambie kama mke wangu unanipenda, ila mafuta usinipake. Yana vimambo mambo. Zile honeymoon zile za siku 3 siku 4. Hey, huko kwenye vi honeymoon hivyo ndo kuna mambo. Sasa wewe mtoto wa kike umempa hiyo mafuta, amepaka, mtoto wa watu hajui. Matokeo yake baada ya kuoa watu wanafukuzwa kazini. Baada ya kuoa watu wanatengwa na ukoo. Baada ya kuoa watu wanatengwa na mwenyekiti wa kijiji. Baada ya kuoa tu lile na lile baya lote linamkuta. Umeona faida yako itakuwa ni nini? Ni mbaya. Lete hivyo tuvichome ili ufunguliwe. Sasa huyu binti Raheli amemzaa huyu mtoto tayari akatamka neno baya, maana alikuja na miungu ya kwao. Kwako wewe isiwe hivyo. Kuna mahali fulani nilikaa na familia fulani, yaani nikakuta kwamba wao maisha bila dawa hayaendi. Hapana bwana, Yesu ni kila kitu kwetu. Hakuna uchawi ndani ya Israeli. Jitahidi sana usimuingize mume wako kwenye agano la mateso. Sasa hasara ilikuwa ya nani? Raheli amekufa, Baada ya kufa Raheli, kilichokuwepo hapa kizuri kabisa, mtoto alibaki na jina zuri la Benjamin. Na sio hivyo tu, jina zuri la Benjamin, maisha ya Israeli yaliendelea. Yeye aliendelea. Yeye huyu mwenye kukalia miungu ya watu imekufa. Wewe kwako isiwe hivyo kwa jina la Yesu. Wewe kwako isiwe hivyo kwa jina la Yesu. Usimpatie mme wako dawa ili akupende. Utaleta uzao wa nyoka kwenye tumbo la, kwenye kiuno cha mme wako. Utaleta taabu kwenye familia yako. Usichukue uganga kwa mganga wa kienyeji au kwa ushauri wa aina yoyote ile ukaja ukamfanyia hivyo mme wako, unaharibu uzao. Wana wa nyoka watazaliwa kutoka kwenye kiuno cha mme wako. Kwa hiyo wewe utakuwa umeshaingia hasira, hasara kubwa mno. Usiingie kwenye ndoa kwa kupendwa na uganga na dawa na uchawi na nini. Achana na hizo biashara. Tutapunguza idadi ya watoto kuzimu. Idadi ya watoto kuzimu ni kubwa mno. Nani aliye wako wengi na wanachukuliwa kiurahisi. Tuanze kurekebisha kuanzia huku mwanzo. Kwa hiyo kwenye ndoa, wewe unayeingia kwenye ndoa na dawa za kienyeji, wewe unayeingia kwenye ndoa na uchawi, kuanzia sasa Yesu akukemee kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa Yesu akukemee kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Tunatengeneza kizazi kipya, kizazi chenye utukufu wa Mungu, kizazi chenye kumheshimu Mungu, kizazi ambacho kimejaa utukufu, kizazi ambacho tukisema ndio hakuna anayesema hapana. Hakuna anayesema hapana. Kitengenezwe na nani? Mimi na wewe. Tutapunguza idadi ya watoto kuzimu. Si kupunguza, tutamaliza. Watoto watakao kuwa wanazaliwa hawazaliwi kwenye hivyo vyanzo vya ujinini. Wewe angalia. Kweli yawezekana sasa hivi ni mtumishi. Kweli yawezekana sasa hivi ni mwombaji. Kweli kabisa kuna uwezekano mkubwa hicho kikawepo. Kule mwanzo ulianzaje? Wakati mume wako umemkuta ni mchungaji, wewe ukaolewa ambaye hauna huduma, ulienda na nini kwa ule baba? Mbona huduma yake imekufa? Mbona uchumi wake umekufa? Ulienda na nini? Ulienda na vinyago vya aina gani? Vilikuwa vina nguvu kiasi gani? Na mashaka na wewe mwanamke itakuwa ulienda na vitu. Kwa nini baada ya ndoa huyu mwanaume ameshindwa tena kuendelea na maisha? Kwa nini ameenda kwenye ulevi? Kwa nini ameenda kwenye ujambazi? Kwa nini amekwenda mambo yake yote yameharibika? Kwa nini? Wewe ndio una shida. Ulikuja na nini? Na vinyago vya kule kwenu. Yesu yupo kukusamehe leo kwa jina la Yesu. Maana hivyo ambavyo unamwekea mume wako kwa siri, unaenda kupika chakula unamwekea kwenye chai, oh, mume wangu nipende, mimi ndo jicho lako, mimi ndo hivyo. Ya najua hasa hasa sisi wa Afrika kuna maneno hayo unayoyafanya, unamfanya mume wako anakuwa ndonya. Yaani anakuwa ni mtu ambaye hawezi kuwa, yaani anakuwa yupo yupo tu. Baadaye kesho na kesho unasema mume wangu ameharibika, sio amekuwa kwa wakati wa ndoa yako changa, wewe mwenyewe ulimpatia dawa, amekuwa zezeta, amekuwa hivyo, akili zake ziko ziko tu. Kwa hiyo unapanda kile ulichovuna. Yesu yupo kukutengeneza leo. Yesu yupo kukubadilisha leo. Kwa jina la Yesu. Kwenye hichi kipengele ninaomba usifiche. Roho ya Mungu inakuona, na ndio maana nimepata neema ya kuzungumza kwenye media, na ndio maana saa hii moyo wangu unapiga kelele, unapiga kelele kwa wewe mwanamke uliyeenda na dawa kwa mme wako, kwa wewe mwanamke uliyechukua uchawi kwa mganga ukampa binti yako akaenda kuua familia ya watu, kwa wewe mwanamke, Roho Mtakatifu amekuona, Roho Mtakatifu amekuona, amechunguza moyo wako, anakuona kwa ukaribu. Huwezi kukaa, maana hapo uliposimama ni moto. Hayo uliyoyatengeneza kuja kutuumizia watoto wetu wa kiume, leo Bwana amekuona, lakini yuko tayari kukusamehe ikiwa ukiona ya kwamba ni bora zaidi nirudi nitubu na nirekebishe maisha ya mtoto wangu. Linawezekana. Leo amekuona. Unachukua dawa za kienyeji kule kwa mganga, zinachanganywa damu, zinachanganywa na mavi, lengo la kuja kumwekea mtoto wa mwenzako. Oh, mwanangu, ili mume wako akupende vizuri, nenda kamwekea hizi dawa. Na matokeo ya yote, baada ya kuwekewa zile dawa, mtoto wa mwenzako amekosa kibali, Alafu wewe unataka kujanjaruka kuchukua mtoto wako, unampeleka wapi? Leo Yesu amekuona kwa ukaribu. Leo Yesu amekuangalia wewe na vinyago vyako. Roho Mtakatifu anapiga kengele kwenye moyo wako. Wewe uliokwenda kuchukua dawa kwa mganga, ukaja kummaliza mme wako, ukaja kummaliza mume wako, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, leo nguvu ya Mungu itembee, itembee ikibomoa, itembee ikibomoa, itembee ikibomoa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila aina ya vinyago, kila aina nguvu za giza zilizosimama kumfunga huyo mwanaume, pigwa, sambaratisha kwa jina la Yesu, pigwa, teketeza kwa jina la Yesu. Kila ufalme wa giza tikisika kwa jina la Yesu, tikisika kwa damu ya Yesu. Chochote kile alicholishwa huyo mwanaume akalishwa kwa siri, lengo la kuharibiwa maisha, kwa jina la Yesu namezesha damu ya Yesu, namnyosha damu ya Yesu, damu ya Kalvari, damu ya Kalvari, naamuru tapike kwa jina la Yesu, naamuru tapike kwa jina la Yesu. Chochote kile ulichomezeshwa ukamezeshwa kwa siri, tapikwa kwa jina la Yesu, tapikwa kwa jina la Yesu, tapikwa kwa jina la Yesu, kwa moto na roho nikivunja vunja kila kusudi la malango ya kuzimu. Sante Bwana, maana unaendelea kumtengeneza mtoto wetu wa kiume. Sante Bwana kwa mwanamke huyu ambaye ameamua kujuta na kuchoma ule uchawi ambao amekuwa akimtesia mume wake au mtoto wake. Sante Bwana kwa kumgusa. Utukufu na heshima na adhama ni zako, kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen. Sante sana ndugu mtazamaji wa Promover TV, Mungu akubariki sana kwa kunifuatilia. Jina langu ni Glory Mina Venance Mpua, namba yangu ya simu 0768972891. Karibu sana kwa ushauri, karibu sana, barikiwa sana, nakupenda.
Promover TV, a home of testimonies.